Kwa taarifa nyingine ambayo imeweza kutufikia hapa leo mezani kwetu ni Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 22 jela Maria Ngoda, mkazi wa mtaa wa Zizi la Ng'ombe, manispaa ya mkoa huo wa Iringa, baada ya kumkuta na hatia ya kukutwa na ndoo yenye vipande 12 vya nyama ya swala kinyume na sheria. Hukumu hii imetolewa na hakimu mkazi Saidi Mkasiwa baada ya kujiridhisha kuwa kweli Maria alikutwa na ndoo iliyokuwa na nyama hiyo ya swala yenye vipande 12 ndani kwake ama nyumbani kwake, ambayo nyama hiyo ina thamani ya shilingi 900,000, ambapo ushahidi uliotolewa umesema siku ya tukio Maria alikutwa na ndoo yenye vipande 12 vya swala iliyokuwa ikiuzwa karibu na nyumba yake, na hivyo nyama hiyo ikafikishwa kwa mtambuzi na kubaini ni kweli ilikuwa ni nyama ya swala. Na baada ya tathmini na gharama ambazo ziliweza kupigwa kulingana na nyama hiyo na ikaweza kufika shilingi 900,000 za Kitanzania. Kwa upande wake mtuhumiwa wakati akijitetea alikiri ni kweli alikutwa na ndoo hiyo ambayo alidai alikabidhiwa na mtu aliyemtambua kwa jina la Foot, na awali hakujua kwamba ndoo hiyo ilikuwa ina nyama ya nini ndani yake ama kulikuwa kuna kitu gani ndani yake. Na nukuu, "Mheshimiwa, ni kweli siku ya tukio nilikuwa kata ya Isakalilo na Mama Ziada nikiuza nyama kwenye ndoo, sikujua ni nyama ya nini. Kulikuwa na vipande 13, kimoja akaondoka nacho yeye. Baada ya muda mwenyekiti wa mtaa akaja na askari wakaniweka chini ya ulinzi wakisema nauza nyama pori. Mimi nikasema hii ndoo si yangu, ni ya Foot. Wakaniweka kwenye gari hadi kwa Foot, huyo mtuhumiwa ambaye alikuwa anamtaja. Baada ya kufikishwa kwa huyo mtuhumiwa ambaye mama huyo alikuwa anamtaja, licha ya kumtaka kutambua kwamba ile ndoo ilikuwa ni ya kwake, uongozi ulinilazimisha nibebe ndoo hiyo na kufikishwa kituoni na kufunguliwa kesi ya kukutwa na nyara za serikali sambamba na kosa la uhujumu uchumi." Hata hivyo, hukumu hii imeibua hisia nyingi na hisia nyingi sana kwa wadau na wanasheria kutokana na jinsi shauri lilivyoendeshwa, kwani mtuhumiwa hakupata uwakilishi wa kumtetea kipindi chote cha kesi yake. Hivyo baadhi ya mawakili wamejitolea kukata rufaa na kumsaidia mtuhumiwa huyu katika kesi hii ambayo aliweza kusomewa na hatimaye hukumu yake kupatikana.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.